Hali gani popote pale ambapo unaifuatilia SNS, karibu sana. Heri ya mwaka mpya, wewe ambaye tuko pamoja mpaka sasa hivi 2021. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana katika interview hii, tujifunze masuala muhimu sana ambayo yanahusiana na usalama mtandaoni. Nipo na mtaalamu wa masuala ya usalama katika matumizi ya mitandao, jina lake ni Kharim Mchata. Tuzungumze mengi sana na ya muhimu kuhusiana na masuala hayo. Karibu sana Kharim.
Asante sana.
Hii ni mara ya pili tumekutana. Bahati mbaya mara ya kwanza haikuisha vizuri. Sisi tunashukuru kwamba leo tuko pamoja tena.
Naam.
Mambo vipi?
Poa poa kaka, sasa hizi.
Sawa sawa, nzuri kabisa. Hebu Kharim, tukufahamu vizuri, we nani wewe?
Kabla ya kujifahamisha au kujitaarifu kwa watu, naweza nikasema watu wanabidi kwanza waelewe kwanza nini maana ya neno mdukuzi.
Yeah. Mm. Okay.
Umeona? Na pili, watu wanabidi waelewe kuna aina ya wadukuzi.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukisema mdukuzi kila mtu asema leo Brother Sky imekuwaje leo ametuletea mdukuzi.
Ehe.
Inaleta picha mbaya kwa watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo katika karne ya 18 kuja mpaka karne ya 19, neno mdukuzi ilikuwa na maana kwamba mtu mwenye elimu kwenye field ama occupation ya aina fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mfano kama mtu una kufuli yako, kufuli tunajua ukitaka kufungua kufuli lazima utumie nini?
Mm.
Funguo.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wao hawatumii funguo, wanaenda wanaichokoroa ile kufuli inafunguka.
Mm.
Basi yule anakuwa anaitwa nani? Mdukuzi kwa miaka hiyo ya nyuma. Au mtu anajua system nzima ya accounting, wanavyofanya pesa wanafanyaje, anajua mimi nikifanya hivi nikitweak hizi namba kidogo hamna mtu atajua kwamba nimeiba pesa. Basi huyo alikuwa anaitwa mdukuzi. Lakini kwa miaka hii ya sasa hivi mdukuzi wanasema ni mtu ambaye anafanya uhalifu katika mtandao. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi tu.
Okay.
Sasa tukija kwa upande wa aina ya dukuzi, kuna aina mbili ya tatu samani ya wadukuzi.
Okay.
Naweza nikatumia hapa jina lingine kwa Kiingereza haka. Kwa hiyo haka pia jamani ni mdukuzi. Sasa kuna aina ya kwanza tunamuita black hat hacker ama mdukuzi aliyevaa kofia nyeusi. Sasa huyo ndo yule mdukuzi ambao kila mtu anamfahamu. Umeona, ni yule anayefanya uhalifu, anaibia watu katika mtandao na mambo kama hayo. Alafu kuna mdukuzi wa aina ya pili ambaye huyo ni white hat hacker. Kwa hiyo huyo ni kinyume wa yule mdukuzi aliyevaa kofia nyeusi, huyu anavaa nyeupe. Kwa hiyo huyu kazi yake ni kusaidia jamii na watu ili kuwanufaisha kwa namna moja au nyingine. Sasa huyo ndo mimi. Alafu watatu ni yule ambaye amevaa kofia ya kijani, ya kijivu samahani. Kama tunavyojua kijivu ni mchanganyiko wa nyeupe na nyeusi kupata kijivu. Kwa hiyo yeye anakuwa 50-50. Sehemu ambapo kuna faida sana yeye ndio yupo huko.
Mm.
Kwa hiyo hao ndo aina za wadukuzi. Kwa hiyo mimi ni yule niliovaa kofia nyeupe. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ili wasije wakaibiwa kwa namna moja au nyingine.
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi wewe ni ethical hacker ama mdukuzi mwadilifu.
Naam. Naam, naam, ndo hilo jina sahihi naweza kusema.
Okay. Sawa sawa. Basi tufahamu Kharim, hii elimu ulipata wapi na umesoma nini basically?
Mimi nilisoma katika chuo kimoja inaitwa United States International University, USIU, ipo kule Nairobi, Kenya. Nimesoma miaka 4. Sasa katika ile shule ni inaendeshwa katika system ya Kimarekani. Sasa wana kitu wanaita major na concentration. Major ni ile kozi tu kwa ujumla inaitwaje. Kwa hiyo mimi nilisoma Information System Technology ambapo tuligusia kila sekta ya IT. Umeona? Baada ya hapo sasa ndo tukaja kwenye concentration, unataka kufocus kwenye nini? Ndo pale kulikuwepo na option nyingi tu. Kulikuwepo na networking, kulikuwepo na programming, kuna software engineering, alafu kulikuwepo na ethical hacking and digital forensics. Sasa mimi nikaamua kuchukua hii kwa vile ilikuwa unique kwa Tanzania, na hawa wadukuzi wa design yangu mimi hawapo wengi.
Kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nikasema ngoja nichukue hii course. Na licha ya kufundishwa jinsi ya kudukua hizi system, tunafundishwa jinsi ya kujilinda kutokana na hawa watu na jinsi ya kuwashauri watu jinsi ya kujilinda na hawa wadukuzi wabaya au waliovaa kofia nyeusi. Kwa hiyo nikamaliza pale, nikasoma miaka 4, nikatoka nikaenda nikafanya internship yangu miezi yangu 4, nikamaliza hapo nikaenda kufanya masters. Nilisoma Uingereza, Coventry University. Kozi yangu nayo ilikuwa inaitwa Forensics Computing. Kwa hiyo niliamua tu kujiendeleza katika hii line ya udukuzi. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikarudi Tanzania, ndo nikaamua nije kusaidia nchi yangu kupambana na hawa watu wabaya.
Ulipokuja straight uliamua kukaa na kujiajiri mwenyewe ama ulikuwaje?
Hapana, kama vijana wengine ukitoka chuo unatafuta kazi, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa. Nikasema bwana, kama sijafanikiwa kuajiriwa basi ngoja nijiajiri mwenyewe, nifanye mambo yangu mwenyewe kadi ya uwezo wangu niliopewa na Mungu.
Okay.
Naam.
Na so far umejiajiri na una kampuni yako.
Ndiyo.
Inaitwaje?
Inaitwa Hackit Consultancy.
Hackit Consultancy.
Naam.
Watu wenye utaalamu kama kwako hapa Tanzania wako wengi sana?
Naam. Hapana, hatupo wengi. Ila watu tu ni kuna wengine wanajifunza kupitia kwangu mimi kwa sasa hivi, nawapa elimu jinsi ya kupambana na hawa waadilifu ili kuongeza idadi ya watu katika hii industry yetu.
Okay. Okay.
Naam.
Na kwa mtu ambaye ana uzoefu kama wa kwako, ni katika ofisi zipi, makampuni gani ama ya aina gani ambayo yanawahitaji watu aina yako?
Naam. Naam. Ni makampuni yote wanatuhitaji.
Okay.
Tukianza kwenye mabenki, tukiingia kwenye serikalini wanatuhitaji, tukiingia kwenye mitandao ya simu na kadhalika. Kwa hiyo ni wote hawa wanatuhitaji kwa sababu ni wanakuwa ni walengwa wa hawa wadukuzi waliovaa kofia nyeusi, kwa sababu hawa wadukuzi wote wanakuwa na motive tofauti tofauti. Umeona, wengine wanataka kupata pesa. Umeona, wengine wanataka kujivuna tu kwamba mimi niliwadukua ile kampuni, wanajidai wana system nzito. Umeona, kwa hiyo wote hawa wanatuhitaji sisi na upeo tuliopewa na elimu kuwasaidia hawa makampuni ama watu kwa ujumla.
Okay. Na kwa mtu binafsi, unaweza ukatufafanulia ni usalama wa aina gani upo mtandaoni ama hatari kiasi gani upo katika mazingira gani kwenye masuala ya email, mitandao ya kijamii na vitu vingine? Hali ikoje? Namna gani tunaweza tukajilinda ama inawatokea tu watu wenye pesa zao au watu wa aina gani?
Hapana, hawa wadukuzi hawachagui. Wao wanaenda kwa kila mtu imradi tu wapate pesa, na inategemea kama nilivyosema na motive ya huyu mdukuzi. Sasa katika mitandao hatupo kiukweli salama 100%, kwa sababu katika namna moja au nyingine tunaacha information zetu ambazo ni muhimu sana, ambazo wale wadukuzi wanaweza kuchukua na wakazitumia against us sisi wenyewe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kiukweli hatupo salama. Pia kuna virusi ambavyo pia tunaweza tukadownload kwenye simu zetu zikafanya simu zikaharibika ama laptop. Kwa hiyo ni kiukweli hatupo salama, na ndio maana nipo hapa leo hii kuwapa hii elimu.
Okay.
Naam.
Kuna udukuzi ambao kwa experience yangu mimi nimewahi kushuhudia ukifanywa ama ukiwatokea YouTuber wenzangu.
Naam. Naam.
Kuna watu ambao wanachezesha hivi, wanadukua hizi channel alafu wanazichukua wanaanza kurusha matangazo yao.
Naam.
YouTube wanajaribu kuziokoa hizi account, lakini ni process ya muda mrefu. Kuna wengine inashindikana kabisa, inakwenda. Alafu huyu mtu anakuja kutuambia kwamba jamani, mimi sijui hawa watu wameingiaje kwenye email yangu, kwa sababu ili uwe na channel ya YouTube lazima itoke kwenye account ya Gmail, email ile.
Naam. Ndio.
Anasema kwamba sijapata email yoyote ambayo ni suspicious, ambayo labda wanasema kuna namna ambayo huwa inatumika, utatuambia hapa, ya mtu
Naam.
Anakuwekea kilinki fulani hivi ambayo anakutumia email kama anataka kukupa kazi ama mfanya biashara, bonyeza hapa, wanaita kufish fishing, hizo wanavua wanasema, au sio?
Ndio. Kabisa.
Lakini mwingine anasema kwamba nini nimeweka two factor authentication ni layer ya pili ya ulinzi, kwa sababu kunaanza kuwa na password alafu kuna hiyo two factor authentication ambapo ni ngumu sana kwa mtu ambaye hana access na akaunti yako kuingia.
Naam. Authentication, naam. Naam.
Sasa nataka nijue watu wanawezaje kuhack akaunti za email.
Hiyo kiukweli ni rahisi sana. Na ni rahisi kwa sababu hizi technique hawa wadukuzi wanacheza na emotions au tunaweza kusema hisia za kibinadamu.
Okay.
Je, watatumia namna ya kukuogopesha wewe ili uweze kuclick ile link kwa haraka bila kufanya uchunguzi wowote, ama wanaweza kukutumia njia ya huruma. Watavyoandika ile email itakufanya wewe uone huruma. Sasa sisi binadamu tunapenda kusaidia watu. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ataenda ataclick katika ile link na anaishia kuwa hacked. Kwa hiyo kudukuliwa ni rahisi sana. Wanachokifanya wale mabwana ni kwamba wana craft ile email yao ambayo inafanya hiyo phishing ama uvuvi kwa namna moja au nyingine, wanakutumia katika email yako. Sasa ile email inakuwa wao wenyewe washafanya research yao kujua bwana Sky ni nani, anafanya nini, anapenda vitu gani. Ndio baada hapo sasa wanaenda wana craft ile email yako. Sasa tuchukulie mfano kwamba wanajua wewe unapenda viatu. Basi wao wataenda watachukua viatu katika mitandao za aina nzuri nzuri, kama ni Foengo wengi wanavyovipenda, alafu wataenda sasa kuweka mapicha picha na kuambia bwana sisi ni Amazon tuna offer ya viatu vyetu, ilikuwa labda $50, sasa hivi ni $5. Umeona? Wewe ukisoma ile email unasema hii ofa nzuri sana, uta click. Ndio hapo ukiclick sasa wanakuambia weka email yako, password yako, utaweka wewe bila kujijua. Basi hizo information zako zinaenda kwa yule mdukuzi. Ndio hapo sasa account inapokuwa hacked. Na sio YouTube tu, hata watu wengi Instagram wanafanyiwa michezo hiyo. Kwa hiyo ni kuwa tu careful kuto kuclick hizi link bila kujua hii link imetoka kwa nani. Umeona? Kwa sababu muda mwingine watu hawaangalii ile link imekaje kaje, yeye ana click tu. Umeona? Sasa kama mtu ukiclick link design hivyo, unajiweka wewe mwenyewe na data zako na information zako hatarini. Kwa hiyo ni watu tu kuwa very careful na mambo kama haya.
Kuna tukio ambalo lilitokea mwaka jana, tukio maarufu sana ambapo limuhusisha jamaa anaitwa Hushpuppi ambaye Instagram alikuwa maarufu sana kwa sababu ya maisha.
Naam. Naam.
Magari yote unayojua alikuwa nayo, Lamborghini, Ferrari, Maybach, sijui G-Wagon, gari zote unazozijua za kifahari, na nguo zake alikuwa anavaa designer cloth, kwa maana ya Gucci, Balenciaga, sijui Louis Vuitton.
Naam. Naam. Uchi,
Yani yeye ni hivyo tu.
naam.
Sasa wajua vijana kama hawa wana inspire sana vijana wengine wa mtandaoni, wanasema wow, huyu jamaa ana maisha mazuri.
Kabisa. Naam.
Sasa ikaja kubainika kwamba kumbe Hushpuppi tapeli tu wa mtandaoni, mwizi mkubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Na wizi wake ni huu wa kwamba napata email kutoka kwa kampuni ya Kharim Mchata.
Naam.
Najua kabisa huyu ni Kharim huyu, na tuliongea biashara fulani, alafu inaniambia kwamba ile pesa tafadhali tumebadilisha itume kwenye akaunti hii, na wewe kwa sababu unaona kabisa ni email ya Kharim hii unatuma hivyo, alafu baadaye unakuja kugundua kwamba sio kweli, hiyo email imekuwa compromised, mtu mwingine tu kaingia kafanya utapeli, basi hela unatuma kule.
Yeah. Naam. Account hii, naam. Ndio. Kabisa.
Wameibiwa watu wengi sana.
Ndio.
Huu wizi huu wa email na kuchukua identity ya mtu mwingine ndio hacking hiyo pia, si ndio?
Ndio.
Ikoje na mtu unawezaje kujilinda?
Hiyo tuingie kwenye technical kidogo.
Okay.
Kinachofanyika ni kwamba hawa wadukuzi ni wanasikiliza maongezi yote au information zote zinazopita katika internet, wanatumia kifaa kimoja wanaita Wireshark.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inasaidia tu kusikiliza traffic zote zinazopita katika internet. Sasa wao wana intercept hizo traffic, wana inspect, alafu wanajua kwamba okay, Hii IP address kutoka huyu kwenda huyu ni wanaongea kuhusu hela.
Okay.
Hoja hii ndo tunaitaka sisi. Umeona? Wakitoka hapo sasa ndo wanafanya uchunguzi wao ni nani na ina belong kwa nani na mambo kama hayo. Wakishapata information zote sasa ndo wanakuja wanafanyaje? Wana craft ile email yao. Wakisha craft sasa wanakutumia, bwana, mimi ile pesa tumebadilisha information kama ulivyosema, tuma kwenye hii account. Sasa wewe ukipata email design ile unabidi usitume wala usibadilishe mawazo yako. Kama ulikuwa unatuma ile pesa kwenda Dodoma,
Yeah.
usiharakishe kwenda kutuma kwenda Mwenge. Hapana, unabidi kwanza umpigie yule,
Kwa mawasiliano ya kawaida.
unampigia yule bwana, unamuuliza vipi, kweli umebadilisha akaunti? Manake napata hapa email kutoka kwako kwamba umeniambia nibadilishe akaunti ya kutuma ile pesa.
Mm.
Umeona? Sasa akisha confirm kwamba ndio, basi wewe unabidi umwambie nitumie hiyo account, mimi nitakutumia pesa.
Mm-hmm.
Umeona? Lakini sasa ukiwa na ile haraka haraka ya kutuma, ndo hapo sasa wale wadukuzi wanachukua pesa yako, kwa sababu wanakuwa wameweka account yao wao wenyewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inabidi tu kuchukua kuwa cautious kwamba mimi mpata hii email haieleweki, lazima nifanyaje? Ni confirm.
Mm.
Maana confirm ni kitu muhimu sana. Umeona? Confirm, bwana, kweli haya maelezo uliyopata ni wewe ndio uliotuma? Akwambia ndio, basi unaendelea na shughuli yako. Akisema hapana, basi unasitisha, unaachana na ile email. Kama mnaweza kufungua email nyingine mpya mcommunicate. Kwa hiyo lazima mtu akikutumia email za namna hizo, lazima umpigie yule mtu aliyokutumia au ambaye una communicate naye, unamuuliza, je, ni sahihi hii email niliyopata? Ndio yeye akiconfirm, basi unabidi utume hiyo pesa katika hiyo account aliyokupa. Lakini kama haja confirm, amesema bwana sio mimi, unaachana nayo, unafungua email mpya, mnaanza kucommunicate upya, kwa sababu huu mchezo unafanyika sana, na sio kwenye email tu, hata simu za kawaida.
Mm. Oh. Mm.
Mtu anaweza kupigia simu akwambia, mimi mwalimu mkuu wako, naomba nitumie pesa katika hii namba, au mimi ni baba mwenye nyumba, nitumie pesa katika hii namba. Sasa ukikuta mtu ambaye kweli muda huo alikuwa anabidi alipe ada za shule au kodi ya nyumba, ndio imeenda.
Ndio inaenda hapo
Umeona, anaweza kumwambia kwamba bana, mimi ile namba nimepoteza, kwa hiyo naomba unitumie namba hii.
kwenye namba hii.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vizuri uconfirm, uhakikishe, je, haya maelezo ninayopata ni sahihi au sio sahihi.
Ilishawahi kunicost mimi mwaka hii, ni mwaka gani? Mwaka juzi hivyo hivyo.
Naam.
Kijana ambaye nilikuwa nafanya naye kazi alipoteza simu, iliibiwa.
Naam. Naam.
Then nikapata ujumbe, nina anko wangu ana biashara nzuri, naomba sijui ni nini, utapata ina faida nzuri. Mimi na mimi kipindi hicho nilikutwa kwenye mawenge, basi nikaingia mkenge. Kosa nililolifanya ni kutopiga simu na kuconfirm kwamba ndio yeye, basi na kuunga na mjomba wangu namba hii hapa.
Kabisa.
So ni hilo kosa hilo tayari. Tukahama kwenye ile simu nyingine, si nimeshaunganisha na anko sasa.
Kabisa. Naam.
Sasa hapo wakanichezesha kama mpira mpaka mwisho wa siku nakuja kupigwa 1,300,000.
Kabisa. Naam.
Mtu mwingine anaweza of course akahisi kama nilikuwa mjinga sana. Ni kweli nilikuwa mjinga sana, lakini hawa jamaa wako smart sana, hasa kama ukiwapa ukiwawezesha kuingia kwenye step ya pili ya kukabidhi kwa mtu mwingine.
Naam. Naam.
Mimi nikakabidhiwa kwa anko, nikachezeshwa chezeshwa, si afisa nani huyu mhasibu, si nani, na mimi nimeona kuna faida pale, natoa hela kama mjinga.
Yeah.
Baadaye mke wangu ananiambia, hivi una taarifa kwamba fulani kaibiwa simu?
Do.
Nikagundua kumbe imeibiwa.
Pesa zimeenda. Naam.
Huo utapeli unaitwaje huu?
Huo ni katika kategori hiyo hiyo ya phishing, lakini kama mtu akikupigia simu wanaita vishing, kwa sababu ile V ni kwa ajili ya sauti, voice.
Okay. Mm. Mm. Okay. Ah.
Lakini ile P ni kwa ajili ya SMS, phishing, email na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hiyo wanaita vishing, lakini katika category zote tunazi group katika category ya social engineering.
Social engineering.
Naam. Sasa
Ukilisikia hilo social engineering unajua ni kitu positive.
Hapana, si positive. Si positive. Labda ikitokea kwamba yule mtu ambaye anafanya hilo tendo anafanya kwa manufaa ya watu, kwa sababu social engineering ni kujaribu tu kumconvince mtu akupe information ambazo asingekupa kwa siku za kawaida.
Okay. Okay.
Umeona, kama mimi nikwambia bwana, nipe password yako ya email yako, huwezi ukanipa.
Siwezi kukupa.
Lakini kuna mtu ambaye ana IQ kubwa kwenye mambo ya kuongea na binadamu wengine, anaweza akakuconvince wewe bila kujijua utoe hiyo information.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hizo ni techniques ambazo hackers wanatumia. Wanaweza kutumia email ama wakakupigia simu, na ambao wanakuwa wapo vulnerable sana ni hawa watu wa customer care.
Ah.
Naam, kwa sababu mimi naweza nikapiga simu nikamwambia kama ni bwana au bibie yuko pale aliyopokea simu, nikamwambia bwana, mimi nina tatizo, mimi nina namba fulani hii hapa, nataka withdraw pesa, lakini sio account yangu, ni ya labda ya mume wangu. Umeona? Kwa hiyo naomba utransfer hizo pesa ziingie kwenye account namba fulani, mwenyewe hayupo, kasafiri, kaniagiza. Sasa katika kiuhalisia binadamu sisi tunapenda kusaidia watu, kwa hiyo unakuta anafanya hiyo transaction. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi watu wawe very careful. Haijalishi wewe ni profession kama mimi, kwa sababu hata sisi wenyewe tunaweza kudukuliwa. Ukiangalia hata kamera yangu yenyewe nimeziba ya laptop ili kujiepusha na labda nikidukuliwa, kwa sababu hawa dukuzi wanaweza wakawasha kamera yako bila wewe kujijua.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni kujihami tu kwa namna moja au nyingine.
Kuna ujumbe unasambaa kwenye WhatsApp wa WHO, nimeuona sehemu nyingi sana.
Naam.
Huu sio moja kati ya mkakati wa kufish taarifa muhimu kutoka kwa watu kweli?
Ni hizo. Nadhani nikitafuta hapa niweze kukuonyesha kwa haraka haraka.
Yeah.
Hii ndio
Okay.
hiyo message ambazo inasambaa sana Tanzania nzima.
Na hii na nini hii? Wanasema kwamba kuna msaada unatolewa.
Ni msaada, lakini ukiangalia kiuhalisia wao wenyewe World Health Organization wanahitaji msaada kutokana na hii issue ya janga la corona.
Yeah. Yeah.
Umeona, wao wenyewe wamezidiwa, kwa hiyo watatoaje tu euro 500 kwenda kwa watu? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ni kama nilivyosema mwanzo kabisa katika maongezi yetu, nilisema hawa wadukuzi wanatumia hisia za binadamu. Sasa hii wanajua watu wengi wapo desperate sasa hivi, watu hawana pesa, kwa hiyo lazima watavyotuma hizi link watasema tutakupa euro 500, tunatoa msaada, lakini duniani hamna kitu cha bure. Sasa ni kutaka kujilinda kutokana na hizi aina ya udukuzi ni kuacha tu tamaa ya pesa ya rahisi. Hamna kitu kinakuja tu kiuwepesi wepesi, hujaitolea jasho, haiwezekani.
Mm-hmm. Na tamaa ya pesa ndio inawaumiza watu wengi, nikiwemo mimi nilitapeliwa kwa sababu ilijua napata faida kama milioni 5 na kuendelea.
Wengi sana. Naam.
Alafu mwisho wa siku ikawa hivyo.
Umeona?
Kwa hiyo tuepuke sana hizi mitego hii. Click hapa kuna zawadi, mtumie nduguyo na nini.
Naam.
Na watu wanaishia sana hiyo kitu.
Ndio. Sasa hivi watu wengi wanashare, na kama mimi nilichukua tahadhari nikaweka kwenye status yangu kwamba watu waache kushare hizi link, kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wengi ambao na uhakika mpaka sasa hivi washatuma email zao, umeona, washaweka password zao, na hizo ndo zimeenda.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni kuto kushare tu link ambazo hazieleweki, na pia kama nilivyosema, hamna mtu ambaye atatoa pesa za kiwa rahisi hivyo.
Yeah, yeah.
Umeona, kama hawa health organization ndio wanasaidia watu, lakini sio kwa namna ya pesa, sio kirahisi.
Sio kwa hivyo. Yeah, yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao wameweka details zao pale, wafanyeje sasa?
Wabadilishe tu password zao.
Okay.
Hicho ndo the best thing ambao wanaweza kufanya kwa sasa, kwa sababu password kama ni waliitishwa password tayari ishaenda.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo waende sasa hivi tu, waende wabadilishe password zao, watakuwa wako sawa.
Yeah. Okay.
Naam.
Kuna masuala ya password haya.
Naam.
Password inakuwaje strong?
Password inategemea.
Yeah, 1 2 3 ABC.
Hiyo haipo strong. Hiyo 1 2 3 ABC, au kuna zingine wanasema mtu ameweka password yake kama I love you. Hizo Password hazifai. Wanasema kwamba password zako lazima zisiwe zime link na wewe katika namna moja au nyingine.
Mm-hmm.
Mfano, kama mtu unaweza kukuta ana mbwa wake anaitwa Bobby, basi unakuta hiyo ndo password yake, Bobby mwaka 1850.
Mm. Mm-hmm.
Umeona? Au unakuta mtu mwingine password yake ni jina la mkewe. Umeona? Au mwingine hawezi kukumbuka password kwa sababu unakuta mtu ana account kama 10.
Mm.
Kukumbuka password katika kila account ama social media ni ngumu, tunajijua. Kwa hiyo unakuta mtu anatumia moja hiyo hiyo.
Kwa anatumia moja. Yeah.
Kwa hiyo unakuta mwingine anaweka tarehe yake ya kuzaliwa, umeona, mwezi wa 8 mwaka 1950, tarehe fulani, hiyo ndo password yake.
Mm.
Basi hizo sio strong password, lazima utadukuliwa kiharaka iwezekanavyo, kama ni wakiamua kukutarget wewe, kukufuata wewe.
Yeah.
Kwa hiyo wanachoshauri wataalamu ni kwamba hizi password zetu kwanza isiwe na urefu chini ya 8.
Mm.
Zile herufi namba zisiwe chini ya 8, namba moja. Zile namba zisiwe namba zinazohusiana na wewe, kama sijui tarehe ya mtoto wako aliozaliwa au tarehe yako au tarehe ya mbwa aliozaliwa, mambo kama hayo. Inabidi tu iwe namba tofauti tofauti. Lakini kuwarahisishia Watanzania, naweza kusema kuna application moja inaitwa Password Manager. Hiyo kazi yake ni kumanage password zako zote katika mitandao yako yote, kama upo kwenye Facebook, Instagram, Twitter na vitu kama hivyo.
Mm.
Hiyo application inaitwa KeePass.
Okay.
Hata mwenyewe naitumia. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba katika hizi social media tofauti tofauti lazima uwe na password tofauti tofauti. Ukishafanya hivyo ina save automatically kwenye hiyo KeePass.
Mm.
Sasa kwenye hiyo KeePass unabidi ukumbuke tu naweza kusema password moja tu ambayo ni unique. Hiyo ndio utatumia ku unlock ama ku lock hiyo application.
Okay.
Kwa hiyo inasaidia sana kwa namna moja au nyingine kuto kukariri password zako zote, account zako zote. Najua wengi hatuwezi hiyo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiyo KeePass ni application nzuri, unaweza kuinstall kwenye kompyuta yako na ikakusaidia na kurahisishia maisha yako katika kumanage password yako.
Okay.
Ehe.
Tunafanya manunuzi mtandaoni. Umependa app moja, umependa software moja nzuri, unalipia kwa mwezi, unajaza details zako ama kwa mwaka, details zako za visa na nini, Amazon, eBay na kwingine, na hata mitandao mingine ambayo hatuifahamu vizuri.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Tunatumiaje kwa usalama hizi manunuzi ya mtandaoni kwa kutumia Visa card ambayo najua Watanzania wengi sana wanatumia hiyo?
Mm. Mm. Naam. Kabisa, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao.
Yeah.
Kiukweli kuna njia ninazozitumia mimi ni mbili, lakini pia kuna zaidi ya hizo.
Okay.
Ni ukifanya tu research katika internet, Google, utapata information nyingi. Mimi ninachokifanya kwanza ni unaweza ukatumia PayPal.
Mm.
PayPal ni kama tunasema mtu kati ambao unajaza information zako kwa PayPal, alafu unapofanya malipo unalipa kwa kutumia email ID yako basi.
Okay.
Kwa hiyo PayPal watafanya payment kwa niaba yako.
Mm.
Umeona? Hiyo ndio njia moja. Ya pili, mimi sipendelei kutumia akaunti yangu ile kuu. Kwa hiyo ninachofanya ninafungua akaunti nyingine tofauti na zile ambao natumia katika kuendesha shughuli zangu za kawaida, na natuma kama ni kitu $5, natuma pesa kwenye hiyo akaunti ya pili $5 nanunua. Kwa hiyo hata wakiamua kudukua hiyo account itakuta account ipo empty kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakatumia hiyo technique, ama unaweza kuresearch techniques zingine ili kujilinda kutokana na wizi ambao unaweza ukafanyikana. Lakini simaanishi kwamba hizi website hazipo salama. Hapana, zipo salama, lakini huwezi jua kitu gani kinaweza kikatokea in between. Ndio maana mimi ndio hizo method zangu mbili napenda kutumia mara nyingi.
Kwa hiyo kama una pesa kwenye akaunti yako ya benki labda ina milioni 10, 20, tafadhali usipende sana kuifanyia manunuzi hiyo, kwa sababu ikitokea umekwenda kwenye website ambayo ni ya kijanja kijanja, wakachukua nani zako, pesa zikachukuliwa zote, ni mbaya zaidi. Lakini kama una nyingine ambayo ni ya kufanyia manunuzi, unaweka kidogo, unanunua, inabaki empty, ni njia nzuri sana. Hata mimi nimeipenda hiyo.
Naam.
Mitandao kama Amazon, eBay na ile ambayo inaeleweka kabisa, inawezaje kulinda kutulinda sisi wanunuaji tusiibiwe? Maana hakuna mtu aliyelalamika kwamba nimeibiwa pesa Amazon ama wapi.
Naam. Swali zuri sana.
Yeah.
Kiukweli kuna teknolojia tunaita SSL ambayo ni Secure Socket Layer.
Okay.
Sijapata bado tafsiri yake kwa Kiswahili, kwa hiyo mtaninuia radhi.
Okay.
Hiyo ni kazi yake ina encrypt information zetu zote zinazopita katika mtandao. Kwa hiyo mfano ukienda katika website ambayo unakuta ina HTTPS mwishoni, jua information zako zinazopita katika internet ni zipo salama na zipo encrypted, kwa sababu website nyingi zinakuwa zina communicate na database ambazo zipo upande wao kama ni Amazon.
Yeah.
Kwa hiyo ile information ya communication inayotoka kutoka kwenye website kwenda kwenye zile database ama server ambazo wale Amazon wanamiliki inakuwa encrypted. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba mdukuzi ameweza kuintercept zile information ambazo zinapitishwa katika internet, basi hawezi kuona kitu chochote kwa sababu zile vitu ama zile data zipo encrypted. Kwa hiyo kwa kweli tupo salama katika eneo hilo.
Mm-hmm.
Naam.
Yeah, lakini cha muhimu tu ni kwamba manunuzi usitumie kwenye akaunti yako ambayo iko loaded.
Naam. Hiyo utaumia.
Utaumia siku moja.
Naam.
Kwa hiyo tofauti kati ya HTTPS na HTTP peke yake ni kwamba ile yenye S ni salama zaidi.
Ndio.
Ukikutana na ambayo haina S, basi jua kwamba lolote linaweza kutokea.
Lolote inaweza ikatokea, na pia inakuwa information zako zote zinazopelekwa katika point moja kwenda nyingine zinakuwa, naweza kusema zipo uchi.
Oh.
Ninachomaanisha ni kwamba mimi naweza nikaenda nika intercept ile traffic, nikiangalia naweza nikaona ameweka email yake ile pale, password yake pale, I love you kama za kwetu hizi, basi nachukua ile information naenda na kudukua. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kufanya manunuzi yoyote ambayo ni salama, ni lazima uhakikishe ipo katika kategori ya HTTPS na sio HTTP.
Okay.
Naam.
Kharim, tuongee kwenye masuala ya unyanyasaji wa mtandaoni, masuala ya pornography pia na vitu kama hivyo.
Naam.
Unahusika pia na kama mtaalam katika masuala hayo.
Naam,
Tunawezaje kujilinda na wewe una act vipi katika haya?
kwanza mimi huwa napenda kutoa awareness kwa watu kuhusu haya mambo.
Okay.
Nishai kuwapa kuhost webinar ambayo ilikuwa kwenye mtandao kuwapa tu Watanzania elimu kuhusu hizi issues ambazo zinatokea, unyanyasaji katika mtandao na vitu kama hivyo.
Okay.
Cha muhimu ni kwamba kama wewe ndio unafanyiwa lile tendo, basi wataalamu wanashauri kwamba ni bora kama ni mkubwa uachane na ile, kama ni website kama ilikuwa inafanyika Facebook, ondoka Facebook, fanya mambo yako mengine, kama ni kuangalia mpira, ili kujisaulisha kile kitendo kilichofanyika. Lakini kama ni mtoto mdogo, kwanza inabidi wazazi wajiweke karibu na watoto wao, kwa sababu ikitokea jambo kama hili, basi yule mtoto moja kwa moja ataenda kwa nani? Kwa baba au kwa mama kumweleza, bwana, unaona huyu bwana anayefanya hivi na hivi. Umeona, ndo pale unaweza ukamfanyia ushauri kwamba okay, achana naye ama fanya hivi. Njia ya pili ambayo unaweza ukafanya ni kumblock yule mtu. Ukishamblock mara moja, basi ile habari yake imeisha, hupati information yote kutoka yule mtu ambaye anakunyanyasa. Au njia nyingine ya tatu, unaweza ukaireport ile post. Ukishaireport basi Facebook hata Instagram wanayo hiyo system, una report ile post, wao wanaenda wanachunguza, alafu wanafanya mambo yao, wanaitoa ile post wakihakikisha kweli hii ni ipo katika kategori ya unyanyasaji.
Okay.
Umeona, na yule bwana wanaweza wakamchukulia hatua, labda wakamfungia akaunti yake kwa miezi kadhaa ili iwe kama fundisho. Naam, kwa hiyo hizo ni namna ambazo mtu unaweza ukajilinda kutokana na unyanyasaji ambao unafanyika katika mtandao.
Okay. Kuna muda unapoteza simu ambayo ina vitu muhimu sana.
Naam.
Umelogin kwenye Facebook, umelogin Instagram, YouTube, Gmail na kwingine. Umepanda daladala ama umeiangusha sehemu, na kuna vitu sensitive sana kwenye simu yako.
Kabisa.
Unafanyaje? Kuna namna yote ya kuepuka? Nafahamu Gmail kuna option ya kulog out hata kwenye una log out all accounts, inawezekana. Kuna namna nyingine pia ya kujilinda?
Kwanza Tuje kwenye data zako.
Eh.
Pale kwenye kujilinda ni kuna kitu tunaita ku backup data.
Aha.
Ile ku backup data maana yake ni kuchukua tu copy ya ile data zako ulizokuwa nazo inahifadhiwa sehemu nyingine.
Mm.
Ni muhimu sana kwa sababu unaweza sio kuibiwa tu, unaweza hata kudukuliwa ukapata virusi ambavyo vinakuwa vinasambazwa katika mitandao.
Yeah.
Kuna kirusi kimoja kinaitwa ransomware.
Mm.
Hiyo kazi yake ni kuomba pesa. Ikisha infect kama ni simu ama tablet yako ama ni laptop yako, ina lock file zako zote, unakuwa huwezi ku access kitu chochote.
Yeah.
Ikishafanya hivyo inakwambia bwana, tuma pesa Bitcoin ya Kimarekani 50,000 labda kwenda account hii hapa, tunakuachia account zako. Umeona? Lakini sasa kama ingekuwa ume backup data zako, unaenda una flash tu kompyuta yako unaanza upya.
Mm. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ku backup data ni muhimu sana. Hiyo uliosema kwamba una log out kwenye account yako, pia unaweza ukaingia, mfano kama iPhone wana iCloud, unaweza uka login kwenye iCloud yako kwa kutumia website, ukaangalia kwanza simu yako iko sehemu gani, kama ume enable find my location itakuelezea bwana ipo labda Tandale mtaa ngapi, simu yako iko hapo.
Yeah. Okay. Mm.
Alafu pili, unaweza pia uka ilock ile simu. Kuna hizo njia ambayo unaweza ukafanya kama umetokea umepoteza simu. Lakini pia cha muhimu sana ni kwenda kuripoti kwa polisi, kwa sababu hujui at the end of the day, kwa sababu kule kuna line yako, umeona, kuna information zako, hujui zitatumikaje na yule mwizi.
Okay.
Lakini wengi tunavyojua wakishapata simu ana flash, mradi tu auze, ndio inavyokuwa. Lakini ni muhimu sana kwenda kuripoti kwa polisi, kwa sababu wao ndo ikitokea jambo lolote atajua, okay, Kharim alikuja akaripoti hapa, kwa hiyo huyu sio yeye.
Mm-hmm. Okay.
Lakini usiporipoti unashangaa polisi wanakugongea, bwana ulimtukana mtu fulani tarehe fulani, unaona, au ulifanya kitu fulani, ulisambaza picha za ngono kwenye mtandao, kumbe maskini sio wewe.
Kumbe sio wewe. Yeah. Kwa hiyo kuripoti ni muhimu sana.
Umeona? Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Usipuuze.
Ni muhimu sana. Hata kama ilikuwa unatumia wanahitaji simu kitochi, simu ya aina yoyote, lazima ukaripoti kwa polisi, ni muhimu.
Yeah. Kuna haya ni maswali na kuuliza kutana na kutaka kujua udadisi tu.
Naam, naam.
Kuna kipindi ilitokea Twitter wamehakiwa mastaa wengi sana, ikiwemo kina Kim Kardashian na wengine, alafu watu wakaandika jumbe zinazohusiana na masuala ya kwamba wanatoa msaada, sio masuala haya ya cryptocurrency, vitu kama hivyo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ilikuwa ni vijana tu wamehaki, wamefanyaje? Nataka tu nijue katika elimu hii ni nchi gani ambayo wanasema kwamba ni ina hackers wengi sana?
Kwa mimi ninavyojua ni Romania.
Eh. Romania.
Romania wanasifika sana kuwa na hackers wengi, na wengi ni kutokana, wanafanya hivyo kutokana na umaskini.
Ah. Okay.
Lakini pia Russia wanasifika na China wanasifika kuwa na hackers ambao wapo notorious sana.
Mm. Uh-huh.
Sasa hiyo ya Romania nimejua kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu mimi ametokea kule kipindi kile nilikuwa nafanya masters yangu.
Yeah.
Akaniambia, Kharim, wewe sema siku yote mimi ninajuana na wadukuzi wengine watakufundisha fundisha tekniki hizi na vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi kwa uoga kufungwa naogopa kwenda jela, nikakataa ile offer.
Eh. Eh. Okay.
Nikamwambia hapana, wewe endelea, kama una mtu yuko hapa hapa anataka kunifundisha, anaweza kunifundisha, basi hamna tatizo, wewe njoo atanifundisha.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini wale wako vizuri sana.
Okay.
Wako vizuri Romania.
Sasa kwa mtu ambaye anataka kuja kwenye kampuni yako, ni service gani ambayo unampa mtu binafsi na mwenye kampuni?
Naweza kuzicategorize katika ujumla.
Okay.
Mimi nafanya udukuzi wenyewe ambao, lakini udukuzi naofanya mimi ni nadukua system yako alafu nakwambia bwana una tatizo fulani fulani fulani, kabla ya wale wadukuzi wanaovaa kofia nyeusi hawajaipata na kuitumia vibaya.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Umeona? Hiyo wanaita katika kitaalamu penetration testing.
Ah.
Ama kuna kingine wanaita vulnerability assessment, ni kuangalia tu jinsi gani system yako imara ilivyo.
Okay.
Umeona? Na pia nafanya training ya information security ambao ni tu elimu kama hivi, pia kuwafundisha wafanyakazi katika makampuni, kwa sababu sisi tunasema weakest link to information security ni mtu.
Mm. Oh.
Umeona, unaweza kuwa na system ambayo hamna hacker ambaye anaweza kuingia, lakini wale wataalamu wenyewe wadukuzi wakasema hapana, tutumie hiyo social engineering, phishing. Kwa hiyo ukikuta kama wafanyakazi wako hawana elimu kuhusu haya mambo, unaishia kudukuliwa.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo, na pia anafanya kitu wanaita digital forensics. Digital forensics ni uchunguzi wa hizi system.
Mm.
Kuna watu ambao wamedukuliwa, mimi naenda kufanya uchunguzi, huyu jamaa amedukuliwa vipi, imekuwaje, huyu mdukuzi amefanya nini kwenye system yake na vitu kama hivyo. Alafu naandika report na kufanya ile recommendation, ushauri katika kampuni yako ili usidukuliwe tena, ufanya hivi na hivi na hivi. Na ukiachana na hiyo, pia kuna watu ambao wanafanya wizi katika makampuni, labda ametransfer pesa kutoka account moja kwenda nyingine kwa kutumia system. Mimi nina uwezo kuja kufanya uchunguzi na kuja kusema bwana, mtu fulani tarehe fulani amefanya kitu fulani fulani fulani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo general idea ya digital forensics, ni kufanya tu uchunguzi. Lakini kwa watu wa kawaida ukisema forensics wanajua ni kwenda kufanya uchunguzi wa mwili, mtu amekufa, ehe.
Yeah.
Lakini sasa hiyo ni kwa ajili ya mifumo ya KIT, unafanya uchunguzi huo. Je, huyu ambaye wanamshuku ameiba, je, ameiba kweli?
Yeah.
Kwa sababu sisi haturuhusiwi kisa wewe umeniambia bwana Juma ameiba, mimi niende na mentality hiyo hiyo, Juma ameiba. Inawezekana ikawa sio Juma, inawezekana labda kuna mtu alilogin kwa kutumia account ya Juma akafanya hivyo vitu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio sisi tunaingia tunakuja kufanya huo uchunguzi huo kwa ujumla. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya services, na pia kuna services zingine, lakini kutokana na muda naweza kusema niishie hapo.
Okay. Yeah. Na mtu akitaka kupata vitu zaidi kutoka kwako kwa maana ya kukufuata kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Naam. Naam. Tukiingia kwenye Twitter natumia Kharim Mchata, ama ile jina la Twitter yenyewe unasema at, unaweka herufi K kubwa, M kubwa, alafu CHATTA, K Mchata, hivyo utanipata.
Mm. Okay.
Tukiingia LinkedIn unaandika Kharim KHARIM.H Mchata.
Mm-hmm.
Ukiingia sasa Instagram, hapo ndo kidogo mambo yako tofauti, utanipata kwa jina Prince Kharim, lakini pia muda mwingine ukitafuta Kharim Mchata inakuja.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kunipata kwa njia hizo.
Na website?
Website ni www.h4k-it.com.
Okay.
Utapata information zote pale.
Aha.
Naam.
Naamini kwamba utazidi kutupa elimu zaidi ya masuala haya ya kujilinda katika mtandao, lakini so far tumeelewa vingi sana.
Naam.
Naamini wewe pia umejifunza vitu vili vitatu ambavyo utabadilika namna ya kujilinda mtandaoni, kwa sababu kuna watu huko wanawinda udhaifu wowote ambao unaweza ukaonekana ili waweze kutapeli watu, au sio?
Naam. Naam. Naam kabisa.
Cha mwisho kabisa kabla sijasahau hapo, kuna hiyo watu yuko location fulani, yuko wapi, hiyo inaweza ikawa ina madhara.
Naam. Inaweza ikawa na madhara makubwa sana kwa sababu unampa mdukuzi information kuhusu wewe.
Yeah. Mm.
Hata tuache na mambo ya udukuzi tu, hata wale wezi wa kawaida vibaka wanaweza akaangalia pale akaona, Kharim leo hayupo nyumbani, ameondoka, ngoja nikaibe.
Hata uhalifu. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kiukweli kufanya mambo hayo au kualau application ya access data zako au location yako pia si nzuri, kwa sababu hatujui wenzetu wanatumia vipi hizi information zetu, hatujui wana handle vipi, how secure huko upande wa pili hizi information zipo.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama mtu akiamua leo hii bwana, mimi nataka niende nikamwibie Sky, akiangalia hayupo nani, hayupo Dar es Salaam, yupo Dubai, kumbe nyumbani kwake kuko wazi, ngoja nikafanye yangu.
Yeah, anaenda. Kweli kweli.
Leo umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi tuwe very cautious. Yani kuna vitu vingine sisi tunafanya kwetu sisi inakuwa very innocent, lakini kwa mdukuzi akiangalia zile information inakuwa very vital kwa ajili ya kukudukua wewe.
Mm-hmm. Yeah.
Mfano, kuna makampuni mengine yanakuwa yanadukuliwa kwa kupitia tu mtu alipost ID yake ya kazini tu.
Aha.
Mtu akaenda akascan ile ID yake akafanya yake, Akaenda akaweza kuwadukua wale mabwana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sasa mtu kama sisi wa kawaida ukiangalia ID, ah, huyu kumbe ameenda kazini. Umeona, unasema ah, mambo ya kawaida, lakini kwa mdukuzi, kwa akili ya mdukuzi, ile information ni important sana. Au kuna kitu kingine makampuni wanapenda kufanya ni wanaacha information. Mfano kama wanataka kuajiri mtu, hasa hasa kwa watu wa IT, unakuta mtu anaandika, bwana, tunataka mtu mwenye elimu ya Cisco sijui NT ngapi, sijui awe na knowledge ya Windows Server 2004, awe na elimu ya database SQL.
Mm.
Zile information kwa ajili ya kupata watu wa kuwaajiri. Lakini mimi kama hacker nikiangalia pale, ama mdukuzi nikiangalia pale, naona aha, kumbe hawa watu wanatumia system ya Windows Server 2007. Aha, okay. Ngoja nikaangalia kwenye mitandao hizi Windows Server 2007 zina matatizo gani?
Mm-hmm.
Umeona, ikiangalia aha, kumbe wana database. Kwa hiyo hii database itakuwa na information nyingi sana muhimu kuhusu hii kampuni na wafanyakazi wake na vitu kama hivyo. Okay, sawa. Aina gani ya database? SQL. Aha, SQL version gani? Kwa sababu sasa hivyo vitu kama hivyo unampa hacker opportunity au njia rahisi ya kukudukua wewe kama kampuni.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunafanya ni innocent kwetu sisi, lakini kwa upande wa hacker ni information nzuri sana kwake yeye.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sisi huwa tunaangalia katika perspective tofauti. Naam.
Basi tuishie hapo na kushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi hapa, umemsikiliza Kharim vizuri, naamini umejifunza. Kharim, asante sana na kila laheri katika kutoa elimu hii na ukuaji wa kampuni yako.
Asante sana. Asante sana na nashukuru kwa kunialika leo hii.
Sawa sawa, basi hadi siku nyingine tena. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Asante, kwa heri.